Yangu bila shaka wewe ndio Bwana Kamala.
Ya, bila shaka mimi ndo Kamala mwenyewe.
Aha, sawa basi nitakuwa sijapotea. Mimi naitwa Black Tin. Mimi ni msanii ambaye na kikundi changu. Nimeambiwa kwamba kama nitakuwa na shida yoyote ya nyumba, kiwanja, sijui magari, nimeambiwa wewe bwana ndio kila kitu. Sasa nikasema sio mbaya kama tutaonana ili niweze kukuletea hii shida yangu. Shida yangu ni moja tu Kamala.
Yaani mwanangu wewe, mimi na ubao afu unaangalia sigara zako mwanangu, sielewi.
Kwa hiyo leo huwezi kwenda kuforce, au sio?
Nitafosiji huku na njaa, nikikindwaje? Mimi njaa inaniuma.
Mimi nahitaji nyumba ili kuweza kuweka kambi na wasanii wangu. Nahitaji yani jumba fulani hivi ambalo itakuwa iko ndani ya fensi, nyumba ambayo haina heka heka, nyumba ambayo iko na vitu vyote ambavyo vinahitajika yani katika matumizi ya binadamu ya kawaida ya nyumbani. Nazungumzia maji, sijui choo, nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo nahitaji nyumba nzima kwa ajili ya kupanga. Kutakuwepo pale karibia kama miezi miwili mitatu hivi. Yani nahitaji nyumba ya design hiyo ndugu yangu, nahitaji msaada wako nisaidie.
Mi labda nikutoa wasiwasi kuhusu swala lako hilo. Kuhusu swala la nyumba hapa kwa upande wangu limekwisha.
Mdogo wangu unashinda kukaza sasa hivi saa ngapi? Hata saa 7 saa 8 haijafika mdogo wangu. Kumbuka si hapa geto la Meizi, hapa Sobibo mdogo wangu. Tunajitegemea sisi, ndo baba, sisi ndo mama. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu.
Naelewa, lakini babu njaa babu, nielewe basi ninachokiongea. Ah. Na ubao sielewi.
Begi.
Nitakupatia nyumba safi na yenye usalama ambayo utafurahia wewe na hao vijana wako.
Kweli Kamala ndugu yangu.
Yaani Kamala katika kijiji hichi au katika sehemu hii ni huyu ambaye ndo mimi.
Mmoja
Na mfuatiliaji wa hivyo vitu ni huyu ambaye ndo mimi.
mmoja.
Kwa hiyo kuhusu hilo jambo lako la nyumba hapa kwangu limekwisha, shehe wangu. Na ili tusipoteze muda, twende tukaione hata sasa hivi.
Sikiliza mdogo wangu. Umeona haya maisha ni magumu kuliko unavyofikiria. Unakumbuka wazi wazazi wetu wamepotea lini? Ni muda na miaka imepita. Sisi tuna force kwa jasho na damu, ila kwa sababu umesema una njaa huwezi kwenda kuforce. Baridi kita golini hapo, mimi naingia kusangarai road, au semaje?
Baridi.
Usiondoke au Musa.
Naondokaje mimi na njaa babu? Ni mwenye kigangsta sana mwanangu, au uelewi?
Poa, ndizo
Babu, umenitembezea.
Umesema una njaa mzee.
Baridi, chukua fegi yako.
Dakika 0 sana ingia.
Stendia msosi.
Nimeamka vibaya. Mwili unaniuma nakwambia utafikiri nimetwangwa twangu. Yaani nataka kwenda shamba leo sijui kama nitaenda. Wewe nichoka.
Hiyo dalili ya uvivu hiyo.
Mie tena.
Ndio wewe, mimi naongea na nani hapa?
Hivyo mimi na wewe nani mvivu? Wewe tunaendaga shamba kula unajifanyaga masaa hizi saa 3. Sasa una kazi ya kuhesabu masaa mkulima utakuwa wewe bwana unakujaga unanitetea uvivu tu bwana wewe. Ah, usinichoshe mimi.
Alafu bibi, mimi kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani mjukuu wangu? Umepata shemeji?
Aka.
Ah, bwana kama umepata babu niambie bwana. Nianze kusherekea jamani, le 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 le, bibi huyo, bibi. Ah.
Wasanii wi.
Wow.
Wasanii wi.
Wow.
Najua mmechoka. Ila kabla ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Na mpaka tunafika hapa ni kwa kudra zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa mimi ningewaambia kitu kimoja wasanii. Hapa ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kazi zetu sisi za production hizi. Sawa? Kwa hiyo wasanii tutakuwa hapa kwa kipindi chote na hapa tutaishi kwa kufuata sheria na taratibu. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa hutaruhusiwa kutoka bila ruksa yangu mimi mwenyewe.
Sasa mwaka huu.
Lini?
Miaka 5 ijayo.
Haya, ngoja ningoje kilembo kisichokuwa na baba.
Bibi.
Wewe, eh?
Kwani milango mliacha wazi huku nyuma? Au kuna mtu yeyote huku nyuma? Eh? Nenda kaangalie kule. Hebu kaangalie kama milango iko wazi. Heshima ndo msingi mkuu wa kila msanii. Ukiwa na nidhamu, sanaa inataka nidhamu. Wasanii wote mnatakiwa muwe na nidhamu ili muweze kufanikiwa. Hakuna msanii atakayekuwa na nidhamu mbovu ukategemea kuwa utafanikiwa katika maisha yako. Hayupo.
Kila siku mimi nakataa hilo neno. Kuigiza, nataka niwe mtu mkubwa kweli. Nataka hivyo, nafikiri hiyo sanaa ukurupukia tu kama chafya uwe mtu mkubwa hivi hivi. Halafu unasema watu wamekuja wamefika pale, wewe unawajua? Mjukuu wangu utakufa. Nikwambie kabisa. Siku hizi kuna watu nakwambia wanakuja kwa nia mbali mbali, nakwambia wengine wanakuchukua mkono wanaangalia. Wakiona kuna herufi wanaoitaka unakatwa ndwi, unakuwa kigung'utu. Wakati mama yako kakuzaa vizuri na baba yako. Haya, baba yako akikukuta viungo vimepungua, mimi nitawaambia nini?
Milango yote imefungwa. Milango yote imefungwa? Ah, basi sawa, haina shida. Anadhani tu ni upepo, labda saa nyingine unaweza kuwa unasukuma. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo ninachokuwaomba wasanii, kesho asubuhi na mapema mnatakiwa kuamka mapema sana, sababu kesho ndo tutaanza kushuti. Sawa? Kesho ndo tutaanza kushuti. Kwa hiyo asubuhi na mapema punguzeni kulala. Wewe Amumu nakujua usingizi wako. Sitaki huo usingizi wa design hiyo. Naomba asubuhi na mapema kila mtu basi maji yanamwagika. Au maji ndio yamerudi. Nani? Shugi. Hebu nenda kaangalia, kafunga hilo bomba basi. Nenda kaangalia kama
Wewe mbona unielewi mtoto wewe?
Basi siendi unavyotaka wewe.
Muangalie kwanza alivyokuwa mbishi. Kiuno kimemsimama nafikiri kisuswe. Unaenda kufanya nafanya tu. Ubishi kaa shangazi yake, muone kwanza. Mtoto mbishi huyu. Kwani hamna kazi zingine za kufanya zaidi ya hiyo sanaa? Sanaa hiyo ina faida gani? Wangapi wanafanya sanaa tunaona wanafia mabarazani kwa watu bwana? Hata kibanda kama bafu yangu hawana. Wewe unachong'ang'ania kwa kitu gani? Sasa mimi nimeshakwambia sitaki.
Vipi shughuli? Maji umefunga?
Maji hayatoki.
Bomba limefungwa?
Bomba limefunga hata la nyuma kule.
Unajua umeme unavyokatika katika hivi na kuondoka na kurudi, unaweza kukuta labda ulikuwa umerudi mara moja na maji yakawa yameingia. Lakini pia hilo lisiwape wasiwasi wowote, sawa? Kwa hiyo vya kuzingatia ndio hivyo nilivyowaambia. Naomba muwe makini sana na chote. Karibu. Shugi. Subiri. Hebu ngoja nikaangalie mwenyewe. Weka.
Wakulu. Wakulu. Ile ahadi yenu tayari nimeshaitimiza. Sasa naomba mniache huru mimi pamoja na familia yangu.
Uko huru sasa, unaweza kuondoka.
Yatapoisha utanifata na imani nyumbani unapajua. Kulikoni matatizo nakutana nao humu ndani.
Sawa mke wangu, lakini vitu vingine vinahitaji subira. Tukae chini tuyazungumze, mimi nawe ndio kusaidiana ujue. Sasa unaposema kama hivyo unaondoka unanikimbia, mimi unaniachana nani humu ndani?
Chimami, nimekuita hapa, nataka nikupe majukumu. Sawa? Unatakiwa uwe na majukumu yako. Wewe kuanzia leo hii wewe ndio utakuwa matroni hapa. Sawa? Unatakiwa ujue majukumu yote ya wadada waliopo hapa ndani. Yaani shughuli zote za wadada zinakuhusu wewe. Sawa? Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe ni kupanga ratiba nzuri kwa ajili ya kila mtu kufanya kazi. Sawa? Yaani ina maana ratiba zote za wadada.
Kila siku mapicha picha yanaongezeka, baada ya kuisha yanaongezeka. Unafikiri yataisha haya? Mimi nimeamua kuondoka babangu, nimechoka.
Naomba leo ulale tu usiku mmoja kuamkia kesho. Kama utayaona najirudia hayo mauzauza, basi mimi nitakuruhusu uondoke.
Unachoongea unamaanisha?
Ya, namaanisha ninachokiongea mke wangu. Yao mapicha picha tayari nimeshamaliza.
Nakuamini kwa mara ya mwisho.
Meneja, mimi niko tayari, tunaweza kwenda location.
Sawa, tutaenda location, lakini sio sasa hivi, tutashuti baadaye jioni jioni, walau jua bado ni kali kwanza sasa hizi. Sasa hivi natakiwa nijimwagie walau maji nipumzike kidogo, umeona? Alafu baadaye tutaingia location, sawa?
Hakuna shaka.
Alafu pia unasikia Chimami, hakikisha ratiba za wadada za kupika, kufanya usafi, kila kitu unakipanga wewe. Watu wale kwa wakati, unaweza kula, ina maana tunaingia location moja kwa moja kushuti, sawa? Hamna shida, hamna shida. Unasikia? Kwa hiyo zingatia vitu nilivyokuelekeza, ndio kikubwa, sawa? Eshugu, wewe chaji tu mabetri yako yaweke vizuri, hakikisha kila kitu, rapeli zote zinachaji. Kwa hiyo ikifika jioni sitaingia location, tutashoot, sawa?
Hakuna shaka.
Ngoja kwanza nijimwagie maji walau kidogo.
Wewe unaenda?
Mwanangu hapa nimekaa mtaani pale nimesikilizia, sielewi mwanangu. Hivyo hapa nilikuwa naingia road nikaforce mazingira.
Sikiliza, mimi nimetoka huko kukinda mazingira fresh.
Ha?
Nimekinda sema nini? Huko nimeongewa AI speed ya ngiri mdogo wangu. Sema mazingira nimekinda mtaa tatu pale chini kwa Bibi Maxima, kikata kona hivi, nyumba ya tatu tu nimekita alafu ndani ya ukuta. Kwa vipi tunaingia tunaenda kuteka, haina kurudi ghetto wala nini.
Mwanangu hamna mimavi mwanangu, huo mzigo.
Wa mdogo wangu mimavi iko huko nilipotoka. Sisi tunachekecha. Oa, sikiza tunapita hivi.
Jamani, kama tulivyokubaliana, kazi ifanyike, usafi upigike. Alafu uje nyinyi watoto wa kike. Sio kila kitu mpaka mpeshe makelele, mburuzwe, kitu akishike mpaka afanye matron ifanyeje? Haiwezekani. Nyinyi wanawake, mbona mnakuwaga wasafi? Eh? Vitu vingine sio mpaka mwambie fanyeni wenyewe usafi. Sijui tumeelewana? Ndio, tumekuelewa. Hivi kio ipo wapi? Yaani wewe kio wewe. Unajua ni mvivu sana wewe.
Uvivu wangu uko wapi wakati nimetoka nafagia huku nyuma?
Sasa leo zamu yako ya kupika. Uingie jikoni ukatupikie tupate kula.
Macho nilikuwa na huruma. Jana nimetoka napika. Nimepika mchana. Nimepika usiku. Na leo tena.
Kwa hiyo bishana na matron, si ndio?
Sio kama nabishana, lazima niongee kwenye haki. Yaani mnanionea au kisa mimi mfupi jamani ndio maana mnanifanyia hivi. Kwani wengine si hawa wapike?
Matron kashaongea. Cha kukusaidia zaidi, Amumu atakusaidia kuosha vyombo. Sijui umenielewa? Mish, kesho zamu yako kufanya usafi. Utatufanyia usafi wa nyumba. Maana ndio mbishimbishi na unapenda sana kunidharau. Sio tuna yaani sio unasio kama unaniweza vile. Sasa kesho utatuoshea vyombo. Utatupikia mchana pamoja na usiku. Sijui tumeelewana?
Ndio tunaelewa.
Naomba usafi ufanyike, kazi zipigike, sitaki mtu awe mvivu. Sisi watoto wa kike inabidi tufanye usafi paonekane. Nadhani tumeelewana.
Sawa, tumekuelewa.
Kila mtu afanye shughuli zake.
Wasanii tumeitana hapa, nadhani kuna muda mlinisikia napiga kelele za wezi, si ndio?
Ndio tulisikia.
Na wezi wenyewe sasa ndo hawa hapa. Nyie mabwana, nataka mniambie kilichokuwa kinawafanya mwingie hapa getini mnanyata. Yaani nikiwatazama tu sura zenu msiniongopee kwamba sio vibaka, nyinyi ni wezi. Sura zenu ni evidence tosha inaonyesha kwamba nyinyi ni wezi, ni vibaka. Sasa mmejichanganya, mmeingia kwetu. Sisi wazee tumetoka tulikotoka, tumeaga. Umeelewa? Hatukurupuka huko tulikotoka tukaja kupanga hapa. Unasikia? Alafu sisi hizo show zenu mnazozifanya hizo za kiuniuni, sisi tunazijua konko kitambo. Huo uhuni wenu mnaoleta sasa hivi uhuni wa mwaka 2000 huo. Mimi na uhuni wa kuanzia 90 huko. Mnakuja mnanyata taratibu. Nimewaona kabisa mmeingia ndani. Haya, niambie mkicho kwa mnaleta humu, mlikuwa mnataka nini?
Sisi sio wezi bro. Sisi ni watafutaji. Tena tunatafuta kwa jasho na damu.
Kwa hiyo nyewe sio wezi ni nini? Ni vibaka. Majambazi.
Brother, sisi sio vibaka.
Haya, kilichokufanya uingie ndani ni nini?
Brother, katika mishemishe zangu nilikutana na kibaka alinikwapua begi langu. Na baada ya kunipora begi hilo nilikimbizana naye. Hivyo alirusha ndani ya ukuta huu. Mimi nilienda nyumbani kwa ajili ya kumfuata mdogo wangu ili tusindikizane kulifuata begi hilo. Hatujafuata kitu kingine kwako hapa.
Mnasema nini begi?
Ndiyo kaka.
Sisi tumekuja hapa hatujakutana na begi. Tumeingia hapa ndani hakuna begi. Jamani, kuna mtu yote ameona begi eti tumeingia humu?
Hakuna begi.
Hakuna begi lolote lililoingia humu ndani. Yaani hakuna begi la aina yoyote humu ndani. Hilo begi lenu nyie liko wapi?
Liko getini pale brother.
Ha? Sawa, una uhakika kwamba begi lako liko pale getini, si ndio?
Ndio.
Subiri. Kamanda wangu. Ashanto yuko wapi?
Ametoka mara moja ameenda uani maana tumbo linamsumbua.
Haya, poa. Njoo. Njoo nionyeshe hilo begi lilipo. We. We. We, hilo begi na matairi. We. Hebu usilete mapicha picha humu ndani, sawa?
Sio mapicha picha brother, begi langu halina shida, labda humu ndani ndo kuna matatizo.
Humu ndani hatujawahi kuona mauzauza haya unayoyaleta hapa. Naomba uchukue begi lako uondoke. Sio, unanielewa? Chukua begi lako na uondoke. Chukua begi lako bana, si begi la kwako wewe mwenyewe, si umesema la kwako. Chukua begi lako uondoke. Hey! Oya wewe. Wewe mbona kama hivyo? Wewe, hebu sikia. Hilo begi liko wapi? Eh? Begi limeyayuka. Wewe. Sawa, sikia. Ulichokiona hapa usimwambie mtu yeyote. Unanielewa? Tukirudi pale naomba ukae kimya. Umeelewa? Pale kuna watoto wa kike. Ukiwaelezea hiki kilichotokea hapa, wanaweza kapaniki pale, mambo yakawa mengi. Sawa? Tukirudi pale naomba ukae kimya. Sijui unanielewa? Hebu njoo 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 twende. Naomba ukae kimya na cheki kitu nitaongea mimi mwenyewe. Njoo twende. Njoo njoo njoo.
Karibuni kwenye jumba langu. Karibuni.
Tulie.
Leo zamu ya nani kupika chakula?
Ni zamu yangu.
Ni zamu yako ya Mungu. Sawa, nenda kabandike maharage sasa hivi, kawashe jiko mapema. Mambo ya kwamba mnatulisha chakula usiku muda umeshaenda hataki. Sawa? Bandika maharage, nani chimami? Kuchambua chambua mchele pale, si ndio? Hapa nadhani kikao ndo nakifunga rasmi.
Sasa hawawezi vipi? Si bora ungewaruhusu tu akaondoka.
Hawa bado kesi yao bado inaendelea. Au siwezi kuwaruhusu sasa hivi waondoke. Hawa kesi yao bado inaendelea. Kwa hiyo kikao nimekifunga rasmi, naomba kila mtu kaendelee na mambo yake mule. Kiume. Sio, unanielewa? Wewe ni mtoto wa kiume. Umeumbiwa hiki hiki ni kaba. Mbele kustahimili. Ndio maana nimekutoa kwa watoto wa kike, nimekuleta hapa ili tuongee. Sawa? Mimi nimeenda pale getini na yule dogo. Sawa? Nafika pale getini, yule dogo naliona kweli begi lipo. Nikamwambiaje? Nikamwambia chukua begi lako. Umeona? Kila akilifuata begi ile begi linatembea. Kila akilifuata begi, shugu begi linatembea, maskini ya Mungu. Mara ghafla ile begi linapotea. Fa! Nimeshangaa hivyo hivyo kama wewe ulivyoshangaa. Kwa hiyo hili jambo naona kama nikiliongea pale mbele ya wale watoto wa kike itakuwa kazi. Sawa. Sasa mimi nimekuita hapa kama mtoto wa kiume. Shugu, kaza. Usiongee chochote kwanza ili mimi niendelee kutafuta ufumbuzi wa hili swala. Sawa? Na lile geti pale halifunguki.
Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Shugu, kaza. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza, tulia. Wale tusiwaambie kwanza sasa hizi, kwa sababu lile geti limejifunga lenyewe na halifunguki kabisa. Unaelewa?
Kwa hiyo ni kazi.
Kaza, Shugu, kaza. Sawa? Kaza. Mimi nakukubali wewe mtoto wa kiume, ndio maana nimekuita huku peke yako. Kaza. Na Alishanto akitoka toilet kule umwambie pia, lakini akaze, asimwambie mtu yoyote mpaka tupate suluhisho. Hii nyumba inaonekana hii kuna vitu vizito humu ndani. Mimi nakwambia ukweli, tumejichanganya. Njoo, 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 njoo twende.
Kwa hiyo ni
Kaza, kaza, njoo. Aha. Na umewezaje kuingia humu ndani?
Nimekuta geti liko wazi na nikaingia.
Ah, okay. Sawa. Basi sawa, mimi nikukaribishe tu, karibu sana. Unaweza tukaingia hata ndani.
Asante, ila Nilikuwa naomba kwanza niende nyumbani maana nimetoka sijamwaga bibi yangu. Na kama unavyoniona hapa jinsi nilivyokuja sina chochote nilichokibeba. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende kwanza nyumbani nikachukue nguo kisha nimwage bibi yangu vizuri.
Yaani uende kwenu afu urudi. Ah, sawa. Haina shida.
Haya, asante.
Ah.
Karibu.
Haya, bye.
Ah.
Jumba langu, jumba langu, jumba langu.
Hapatikani. Ngoja. Sasa hapatikani vipi? Halafu yaani hata sio kawaida yake. Mama mwisho kabisa nakumbuka aliniambia anaelekea kambi.
Kaamka.
Ameamka?
Mm.
Ah. We Zabibu. Pole, hebu tulia. Tulia, uko sawa, sawa? Uko sehemu salama bado. Pole. Sawa, eh? Hebu niambie, unaweza kuongea chochote? Hebu niambie basi shida ni nini yani? Maana sisi tumesikia sauti tu, hatujaona chochote yani, tunakukuta pale umeanguka. Shida ilikuwa ni nini?
Nimekutana na kitu ambacho sijakutana nacho katika maisha yangu.
Umekutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho? Sasa umekutana nacho wapi sasa yani? Yani huku ulipokuwa unatembea au
Basi usilie.
basi nyamaza basi.
Usilie.
Eh?
Usilie.
Kila siku matatizo yani, naisha hili na kuja hili yani. Sawa, tuachane nao. Huyu ndio wa muhimu.
Nianzishe wewe.
Wewe upigage pafu nyingi afu cha nyuma kitamu. Mwanangu, wewe tangu tuje hapo umeona muuzauza yote?
Mimi sijaona chochote. Sasa
Unauliza umeona nini? Kitu cha kutisha, pressure kipelekwa mgodini zinalia fataki 24 hours. Masaa 24. Kuja kuona geti tu unapagaa hapo.
waoga sema
Tembeza.
nakula bangi mwanangu.
Nilikuwa na harosto mwanangu, sio poa.
Zidi vipi?
Oe.
Bibi yako? Sasa Zabibu hapa simu yani zinashindikana kutoka yani. Yaani hata sisi tukipiga hapa simu zote hazitoki. Kila mtu ameshajaribu hapa, kila mtu anatamani kuongea na ndugu yake. Lakini simu zote hazitoki. Yaani network imeshout kabisa down kabisa. Hamna mawasiliano yote ya humu ndani na nje. Oya. Vipi wazee?
Fresh tu.
Mbona naona kama hamko sawa, nini shida?
Hamna kitu brother, fresh.
Unajua sasa hivi tunaishi kwa machale. Yaani sasa hivi mtu akitoka hapa yani linaisha hili linatokea hili.
Hamna tatizo brother.
Fresh bro.
Basi sawa. Matroni, hebu angalia ustaarabu mwingine. Baki na huyu mgonjwa hapa. Endeleeni kumfariji akae sawa. Au wengine kama mna kazi yoyote muweze kuendelea. Alafu yani angalia vitu vilivyo vya kijinga. Yaani tumekaa huku jambo la msingi kama hili, shughuli kakaa ndani, si ndio? Hizo ndo dharau ninazowazungumzia mimi. Mimi nahangaika maskini ya Mungu kupambana kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili ya maisha yenu ya kesho. Mtu anapata shida sasa hivi yeye kakaa ndani. Anafanya nini?
Ana edit, bado hajamaliza.
Unainama chini. Heshima jeuri. Hicho si kiburi tu hicho. Wewe kama ungekuwa unaniheshimia mimi, ungeondoka bila kuniaga. Naongea na wewe Zabibu, unafanya nini hapa?
Samehe bibi.
We! Mimi nikusamee kwa lipi uliolifanya kama unaliona lipo baya uliolifanya. Lipi? Si umeona yote yako sawa tu. Wewe kujiamulia wewe. Haya, umekuja huku umekuja kufuata nini? Nakuuliza umefuata nini huku?
Huyu amekuja alikuwa anaomba kuigiza. Hapa nina kikosi au kikundi cha sanaa tunafanya kama wasanii, kwa hiyo alikuja kama msanii kuniomba nafasi ya kuigiza.
Kelele na wewe bwana wewe. Unajingatangata tu, mimi nimekuuliza wewe. Wewe zamu yako bado. Wewe. Nakuuliza umefuata nini huku? Unijibu, umekuwa bubu. Kwa ruhusa ya nani?
Kuigiza bibi.
Mjinga na nusu wewe. Kuigiza, unaigiza kitu gani? Hicho unachoigiza nini? Wangapi wanaigiza na hamna kitu chochote wanachokipata? Upumbavu mtupu. Eh? Mnaigiza huku mnarudi nyumbani mnaanza kutusumbua. Sabuni sina, nimerudi nguo chafu, nataka kufua. Ujinga mtupu. Hamna mnachofuata huku, mnafuata upumbavu tu. Alafu wewe nani yake kwanza hapa? Unajibujibu wewe nani?
Mimi ndo kiongozi mwenye hili kundi.
Oho. Kwa hiyo unapokea pokea tu watu, si ndio? Unamjua wazazi wake huyu?
Hapana.
Hapana, marefu yako wapi? Eh? Yaani wewe mtu akija unampokea tu ili mradi kaja kuomba kuigiza. Kwa nini usimuulize kwenu wapi? Mtu akija kuomba kuigiza mchukue, mpeleke kwa wazazi wake. Akisha kuonyesha nenda kaombe ruksa. Eh? Ukipewa ruksa na wazazi wake, unajua kabisa akipata matatizo ninapo sehemu ya kumpeleka. Sasa haya kakufia, utampeleka wapi? Utampeleka wapi na kuuliza?
Mimi aliniomba tu kuigiza, nikamwambia kwamba basi kama umependa kuigiza karibu jiunge na sisi.
Hivyo nyewe viongozi kwa nini mnakuaga hamna akili, hopeless kabisa? Pumbavu kabisa. Yaani wewe unaokota okota tu, mtu akija basi mradi mtu utakuja kupokea na visivyopokelewa. Ukimuona mtu kukuomba, mwambie kuongoze nyumbani kwa wazazi wake ukaombe ruksa. Hufati, yani wewe hujui maadili ya Tanzania, si ndio eh? Wewe Mlundi. Wewe. Una bahati. Lakini angalia vitu unavyochukua na uangalie vitu unavyopokea. We Nyauba we, una kazi chungu zima za kufanya. Mimi sioni kama maana kuigiza kuna maana yoyote.
Tangu umefika hapa umepata nini? Tangu umekuja hapa na kuuliza wewe umepata nini? Unajua kule kuna kazi ngapi? Nyingi eh? Sasa nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kuja hapa baba. Nitakachokifanya kikuhusu. Simama kama moja. Wewe naomba nishike. Nishike bega. Alafu unajifanya unatetemeka, unatetemeka nini? Unauoga mnafiki mkubwa wewe. Nishike huku. Nishike begani usikie au? Fumba macho yako. Hivyo ndio umefumba hivyo. Huku una kijicho kimoja unachungulia chungulia, fumba vizuri. Sasa nisikilize ninachokuelekeza, sawa? Afu na wewe geukia kule, sijakwambia uniangalie mimi. Jinga na nusu. Mpaka jua litazama. Kwa ajili nimekutoa kule unakokuwa unakutaka zabibu. Nimekuokoa mjukuu wangu, fumbua macho nijibu basi. Eh? Hey. Eh? Ah. Jamani huyu mtoto, jamani huyu mtoto huyu ananitafuta nini jamani huyu mtoto? Mimi nilijua tu. Yaani pale nilivyomwambia fumba macho, anafumba hii kijicho ng'onzi kingine anachungulia. Nilijua hafumbi yule mtoto, hafumbi. Unaona sasa? Hajafumba macho, maskini ya Mungu, amebaki kule kule. Sasa mimi jamani, mimi nitafanya nini jamani? Huyu mtoto mbona anataka kuniletea mazira, mambo mazito. Kitu kilishakuwa chepesi tena nataka kunirudisha nyuma mimi. Ah.
Mundani hatoki mtu. Hii ni himaya yangu na hili ni jumba langu.
Jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu,
Fadhali. Maana mara ya mwisho nimekuja nyumbani kwako sikukukuta.
Kuna shida kwani?
Mume wangu yuko wapi? Maana nakumbuka aliniambia kwamba wewe ndio ulihusika kumtafutia nyumba ya kambi.
Shemeji, mimi nilijua kuna jambo kubwa zito, kumbe tatizo ni hilo tu. Labda nikutoa wasiwasi. Mumeo yupo sehemu salama usalimini kabisa. Ila tu shida kule walipo, tatizo ni network. Sometimes network inakuwa down sana, ndio maana unakuwa umpati. Alafu chingine, mimi nikienda kule nitamwambia akae sehemu yenye mtandao ili akutafute uongee naye. Alafu isitoshe, shemeji, unajua mambo ya kambi, mtu anaweza akakaa hata mwaka mzima asirudi nyumbani na asipatikane.
Basi sawa, usisahau.
Haya, sawa.
jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu. Nilipanga nami nirekujesho tajabu na muri ya mateso, tarudi vipi nyumbani?
Bro, sasa hivi.
Sana vipi?
Salama pale. Bro, sisi kuna kitu hatujapenda.
Kitu gani?
Sasa zile tulikuwa kwenye kikao hapa, tulichepuka kidogo tukaenda kupata mambo yetu yale tunajua. Ila kule tumechezea makofi mfululizo, yani mpaka tumechanganyikiwa, mambo tafarani. Mdogo wangu hapa ametoa kitu, amevuta pafu mbili, mimi amenitembezea, yaani sijakipaka hata denda. Pafu ya kwanza, ya pili, run.
Jumba langu, Jumba langu, jumba langu.
Taki salamu yako. Ulichokuja nacho nimekifahamu sana. Naomba baba, tatizo lako siliwezi, nikunusuru. Kamtafute mtaalamu mwingine.
Mganga, umewezaje kujua shida yangu aliyakuwa sijakuhadisia japo hata kidogo?
Ah, umekuja kwangu, kilingeni kwangu, nimefahamu mengi kutoka kwako toka ulivyowasili hapa. Ndugu yangu, matatizo uliokuwa nayo ni makubwa. Wale viumbe na yule kiumbe kitu tofauti. Mimi sipawezi pale.
Wasanii wi. Wow. Mimi nadhani nimewasikiliza vizuri tu na mnachokisema ni kweli kipo na haya matatizo humu ndani yapo, lakini mimi labda niondoe wasiwasi tu, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi kama kiongozi wenu niko natafuta namna nyingine ya kuweza kuwakomboa humu ndani, kwa sababu tunachokipitia ni kibaya na kinatisha. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo ni swala tu la muda, muwe na subira.
Jumba langu oh, mauza uza.
Ukufika kilingeni au kuniita?
Nilikuita kilingeni, nilikuja ndio.
Sina baya, lakini ndugu yangu nakuomba ulipopita ndo uliporudia, urudi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba hata kidogo basi, maana kiukweli napata tabu na familia yangu, nateseka, hata usingizi siulali.
Upo?
Nyumba yangu lakini naona kama nipo kaburini vile. Hata kidogo sina furaha ya maisha. Naomba unisaidie, naomba uniokoe hata kidogo, hata kunipozea haya matatizo. Kiukweli sina hata sehemu nyingine ya kwenda mganga, na ndio maana nimekuja hapa. Naomba unisaidie, naomba uniokoe.
Ishia hapo hapo, siwezi kukusaidia. Hivi ndugu yangu, unaonaje mimi nipo hivi? Nimekutana na mazaruba mengi ndugu yangu, hilo siliwezi. Mbona nataka ndugu yangu nibadilishie familia yangu, watalelewa na nani baba? Haungupige jini Zuchu, unanikela.
Hapana.
Emnenda ndugu yangu, siyawezi. Hey. Hey. Peo. Hey, mzimu wa mama, mzimu wa baba.
Mimi nimechoka, nataka niondoke nyumbani.
Msiogope. Nadhani mkiwa wasikivu na mkiwa werevu hakuna kitakachowazuru. Masharti yangu ni haya:
Mawili.
usinijibu. Haitakiwi hata mtu mmoja kuongea. Na sharti la pili, hata mtu mmoja asiingie ndani. Endapo mkikiuka masharti yangu, kitakachowakuta mtajua nyinyi na familia zenu.
Mmesikia?
Haitakiwi hata mtu mmoja kuongea.
Mashetani na majini kila saa, tulali sisi yeye maruani na wachawi kila saa yeah. Mama, yeah. Jumba langu oh, mauza uza, usiku watulalie mauza uza.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona upo hivi?
Jumba langu oh, mauza uza.
Wewe acha tu mke wangu. Leo nilienda kwa mganga, lakini kitu ambacho alichoniambia kiukweli mke wangu ndio kimenifanya mpaka dakika hii niwe katika hali hii.
Amekwambia nini?
Pindi tu alivyoiona sura yangu ule mganga pale nyumbani kwake, alinitimua na kutaka kunisikiliza kata kata. Nilijaribu kumuuliza na kuhitaji msaada kutoka kwake, lakini alichonijibu kuwa ile nyumba haiwezi, ni mzito, kwa hahitaji kuniona, vile vitu vilivyokuwa mule ndani hawezi yeye kupambana navyo.
Jumba langu oh, mauza uza. Nyumbani wanatutafuta, hatuonekani, hatupatikani. Dalali uko wapi wewe? Oh, oh, oh. Dalali ulijua ila umefanya kusudi. Wenzako tunaumia, fanya uje utuchukue. Mama, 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 yeah. Jumba langu oh, mauza uza. Usiku watulalie mauza uza.
Na alafu usichokijua mke wangu, ile nyumba ukiwa upo nje mlango unauona upo wazi, lakini ukiingia tu mule ndani mlango unakuwa umefunga kabisa.
Nikwambia kitu mume wangu, usije ukakata tamaa. Pambana, kumbuka wewe mtoto wa kiume.
Hata wazee wa zamani wanakwambia usichopenda kufanyiwa basi usimfanyie mwenzio. Kiukweli mke wangu, mimi nafsi inanisuta na sijui wapi naupata msaada wa kwenda kuwasaidia wale watu mule ndani.
Ila tu mume wangu, naomba usikate tamaa.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa na nashukuru kwa kunipa moyo. Hii ndio nakuja kudhihirisha nini maana ya mke.
Hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa kufika mwisho.
Mimi nimekuelewa mke wangu na nashukuru sana kwa kunipa usia. Na hiyo ndio unajua thamani ya mke. Kama tungekuwa hapa tumekaa midume mitupu hapa, saizi tushakimbizana mbio na mibao juu hapa. Lakini nashukuru Mungu kupata mke mwema.
Na kuahidi mume wangu, sitokuacha peke yako. Tutapambana wote mpaka tone letu la mwisho.
Mama, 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 we. Dalali, oh, dalali.
Wewe matone umezidi
Jumba langu, jumba langu, jumba langu. Na wachawi kila saa. Yeah. Mama, mama, yeah. Jumba langu oh, mauza uza. Usiku watulalie mauza uza. Jumba langu oh, mauza uza. Mama yeah.
Meneja.
Dalali uko wapi?
Meneja.
Jumba langu oh, mauza uza. Usiku watulalie mauza uza. Jumba langu oh, mauza uza. Inala isomi oh.
Huyu si mimi huyu. Huyu si mimi kabisa huyu jamani. Aya. Oya we, brother. Hi.
Ni mimi. Mimi.
Usiku ni vibwengo, mashetani na majini kila saa, maruani na wachawi kila saa. Yeah. Mama, yeah. Jumba langu we mauza uza. It was just like a dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta na kutana na
Hii haiko sawa kabisa. Naomba jitahidi kaa chini na mumeo, anipeleke hata nikamuone mume wangu. Kumbuka mume wangu tangu alipoondoka nyumbani ni muda mrefu sasa, sijamtia machoni mume wangu. Alafu kumbuka maumivu ninayoyapata mimi, hata wewe pia ni mwanamke, unajua ni jinsi gani ninavyoumia.
Jumba langu we.
Nyumbani sina kitu chochote, naishi kwa ugumu, maisha yangu yamekuwa magumu mpaka inanipelekea nahitaji kuadhirika sasa. Kumbuka nina watoto, Halafu sina mahitaji yoyote ndani. Naomba nisaidie kuongea naye.
Sawa, mimi nimekuelewa. Maana hata mimi pia mwanamke. Maumivu unayoyapata wewe hata mimi pia nayapitia vile vile. Nakuahidi ataporudi nitamweka chini na kuanza kuongea naye. Na imani atanielewa tu.
Basi sawa. Kama utanisaidia kwa hiyo, mimi nitashukuru. Nione imani mwanamke mwenzio.
Yataisha tu. Sawa mamangu.
Basi sawa, mimi naenda.
Dalali, oh, dalali, dalali wewe, dalali, dalali wewe, dalali, dalali, oh, dalali. Inyumba ulonipa mauza uza, jumba langu oh, mauza uza, usiku hatulali wenzio mauza uza.
It was just like a dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta na kutana na mitani. Nilipanga nami nile kwa jasho, ajabu na muri ya mateso. Tarudi vipi nyumbani? Tarudi vipi mitaani?
Mke wangu,
Naomba.
unajua naomba leo nikwambie kitu kimoja. Kama kuna vyakula vizuri ambavyo niliwahi kula hapa duniani, tukiachilia mbali chips mayai, sijui pilau kuku, wewe ni chakula kizuri sana ambacho nishawahi kukutana nacho katika maisha yangu. Lakini pia nikwambie kingine kwamba tukitajwa wanaume duniani wanaomiliki wanawake wazuri tulio katika umri mdogo, ina maana tunamzungumzia, atatajwa labda P Diddy, atatajwa Chris Brown, Diamond Platnumz, lakini katikati lazima nitajwe mimi.
Naomba na.
Jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Lakini pia hata napokuwaga mbali na upeo wa macho yako huwa nakuwaza sana.
Kwa kweli. Unishinde mimi.
Na leo pia kuna kitu kimoja nisije nikasahau, labda nikwambie kwamba kesho nilikuwa nategemea kuingia kambi rasmi. Nataka niende kambini, nipeleke vijana kambini mke wangu. So unajua lazima tupambane mke wangu. Nikikaa hapa nyumbani mke wangu hatuna kitu na nini, inakuwa sio poa. Mungu kashatujalia kipawa, kipaji, acha tukapambane. Tawachukua vijana kesho lazima niingie kambini na nimeshampata dalali wa anayehusika na mambo ya nyumba. Wameniambia kama unahitaji nyumba nzuri, unahitaji kiwanja, sijui magari, wakanielekeza kwa bwana mmoja anaitwa Kamala. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema nataka nikaonane na Kamala ili aweze kunitafutia hiyo nyumba kwa haraka sana, ili tuweke kambi na wasanii, ili tuweze kufanyaje, tuweze kufanya kazi mke wangu.
Yaani unajua nini mume wangu? Mimi mpaka hapo tayari umeshanitoa kwenye mood. Sababu nafahamu fika kwamba kitendo cha wewe kuondoka hapa kuelekea huko kwenye kazi zako hizo za sanaa, mimi najua wazi utanisahau mume wangu.
Hapana, mke wangu usijali, siwezi kukusahau. Na itanichukua kama wiki 2 tu au wiki 3 hivi, nadhani ndani ya siku 21 nitakuwa nimesharudi.
Tatizo wewe hujajua mume wangu, kule kuna wasichana wengi warembo, eh? Endapo wewe utaenda kule utaanza kukutana nao tena mimi utanisahau tena mume wangu, mimi utanikumbuka kweli jamani? Eh?
Usichokijua mke wangu, mimi nimezunguka hii East Africa nzima, nimekutana na kila aina ya mwanamke, lakini mwisho wa siku wewe ndio ukawa chaguo pekee la moyo wangu na chaguo sahihi ambalo sijawahi kujutia mpaka leo. Wewe ni chaguo sahihi sana kwangu na hakuna mwanamke yote anaweza kukulinganisha naye kwa uzuri ulionao.
Basi sawa mume wangu. Kama ndio hivyo, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Dalali oh, dalali, dalali wewe, dalali, dalali wewe, dalali, dalali oh, dalali. Jumba langu oh, mauza uza, usiku watulalie mauza uza.
Unashangaa nini?
Bikauye, mbona upo hivyo?
Niko vipi? Kichwa chini miguu juu au?
Hapana, linanishangaza vazi lako. Unavaa mchana kweupe afu unatembea.
Ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Na hiyo sio lilonileta. Mume wako yupo?
Mume wangu hayupo.
Hayupo. Sasa basi, akirudi mwambie bibi Kauye alikuja, bibi wa piskali ngingilingau tamu tamu. Bwana da, hayo mengine ya kuhusu.
Just another dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta nakutana na mitani. Nilipanga nami nile kwa jasho tajabu na muri ya mateso Tarudi vipi nyumbani? Tarudi vipi mitaani?
Upo hapo bize na simu.
Simu zenyewe ndo hela hizi mke wangu. Wewe nafikiri bila simu sasa hivi.
Ah.
Mipango yenyewe yote sasa hivi kwenye simu.
Ndio mnavyosemaga.
Sinakwambia.
Mume wangu, nilikuwa nasahau. Ulivyoondoka acha aje Bikauye.
Ika huyo hapa nyuma hapa.
Ehe, Bikauye huyo unamjua wewe. Na ujaji aliyokuja leo unaonekana kabisa sio wa heri bali wa shari. Maana ile vazi alilovaa.
Jumba langu we mauza uza. Dalali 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 wewe dalali, nyumba ulonipa mauza uza. Jumba langu we mauza uza. Usiku ni vibwengo mashetani na majini kila saa. Tulali sisi yeye maruani na wachawi kila saa. Yeah. Mama, yeah. Jumba langu oh, mauza uza. Usiku watulalie mauza.
Maana ile vazi alilovaa sio vazi ya kuvaa binadamu akatembea.
Kazi gani ile usiokuwa la kawaida?
Meusi si meusi, mekundu si mekundu, yani madude tu ya ovyo. Alinistua. Natoka zangu kule naenda zangu barabarani namkuta hapo. Unajua alinitisha.
Na amesemaje?
Hamna, hajasema chochote zaidi ya kukuulizia wewe. Na akaniambia ataporudi mwambie kwamba nilikuja.
Hajaacha salamu zozote?
Hamna. Sasa sijui labda mliahidiana kitu gani.
Okay, sawa mke wangu, nimekuelewa.
Dalali, dalali we dalali, dalali oh dalali, nyumba ulonipa mauza uza. Jumba langu oh mauza uza. Usiku watulali wenzio mauza uza. Jumba langu oh mauza uza. Dalali oh dalali, dalali wewe dalali, nyumba ulonipa mauza uza. Jumba langu oh mauza uza. Usiku ni vibwengo mashetani na majini kila saa. Tulali sisi yeye maruani na wachawi kila saa. Yeah. Mama, yeah. Jumba langu oh mauza uza. Usiku watulalie mauza uza. Jumba langu oh mauza uza.
Halo. Meneja. Halo. Wewe meneja. Mbona ongei sasa huyu? Halo. Meneja. Kakata. Piga tena. Eh, meneja. Halo?
Naomba msaada.
Heshima yako mkuu.
Nimepokea. Afadhali umefika, maana nilikuja kukaa hapa ili kule watu wasikuone. Haya sasa basi, niambie shida yako nini?
Mkuu, tunakoelekea sio pazuri mkuu. Nimeshaanza kukata tamaa.
Dalali oh, dalali, dalali wewe dalali, dalali wewe dalali, dalali oh dalali, inyumba ulonipa mauza uza,
Sasa kuna haja ya kuwasaidia. Hata mimi mwenyewe nafsi inanisuta kabisa kuona familia ya watu imeenda kuitelekeza mule ndani, inateseka kila siku.
usiku hatulali jumba langu
Ngoja nifanye kitu.
Maana mkuu, nimepigana mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nadhani wewe mwenyewe umeniona. Nina nia na nina uchungu na nimepambana kwa dhati, ila hili jumba ni gumu, jumba zito mkuu. Nakuelekea mimi naona nakata tamaa mkuu.
Usiwaze kuhusu hilo, hili ni swala la muda tu. Hakuna usiku usiokuwa na asubuhi.
Jumbalangu, jumbalangu, jumbalangu.
mauza uza, mama yeye uko wapi? Mauza uza, oh. Minala isomi oh. Nyumbani wanatutafuta, hatuonekani, hatupatikani. Dalali uko wapi wewe? Oh, oh.
Unaenda wapi?
Dalali ulijua ila umefanya kusudi.
Njoo hapa, sogea. Kumbe unaogopa eh? Hizo nyama tu, hata kwenye sambusa zipo. Nisikilize kwa makini. Wewe ndio chanzo na wewe ndio sababu na wewe ndio kila kitu.
Mama yeye uko wapi? Mauza uza. Oh. Minala isomi oh. Nyumbani wanatutafuta, hatuonekani, hatupatikani. Dalali uko wapi wewe? Oh, oh, oh. Dalali ulijua ila umefanya kusudi eh, wenzako tunaumia, fanya uje utuchukue. Mama, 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 yeah.
Unaenda kuwachukua watu, unaenda kuwatumbukiza kwenye jehanamu mule, kwa sababu ingekuwa hata jela mtu anatoka, ule mlango ukiwa nje umefunguliwa, ukiingia kwa ndani umefungwa. Eh? Unajua mimi jinsi gani ninavyompenda mjukuu wangu, wewe unaenda kumtesa kiasi hicho? Zuchu paka mweusi, we mbwa bluu, piskali wewe, alafu no wadu, natamani hilo shingo lako likuwa kama pira hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Dalali, oh, dalali, dalali wewe, dalali, dalali wewe, dalali, dalali, oh, dalali, inyumba ulonipa mauza uza.
Jumba langu oh, mauzauza, usiku hatulali wenzio, mauzauza. Jumba langu oh, mauzauza.
Heshima yako mkuu, heshima yako mkuu. Nimeenda kupambana mara ya kwanza kumwokoa mjukuu wangu, imeshindikana. Nimeenda mara ya pili, nimepambana kushinda mara ya kwanza, imeshindikana. Nimeona bora nirudi kwako mkuu, nije kuomba msaada wako. Naomba unisaidie, kama inawezekana twende wote ukanisaidie, na ikishindikana mkuu, niongeze nguvu. Naomba msaada wako mkuu wangu, niongeze nguvu mkuu, naomba msaada wako, nisaidie.
Jumba langu, jumba langu. Jumba langu oh, mauzauza, usiku hatulali wenzio, mauzauza. Jumba langu oh, mauzauza. Dalali oh, dalali, dalali wewe dalali, hii nyumba ulonipa mauzauza. Jumba langu oh, mauzauza. Usiku ni vibwengo, mashetani na majini kila saa, tulali sisi yeyeye, maruani na wachawi kila saa yeah. Mama, yeah. Jumba langu oh, mauzauza, usiku watulalie mauzauza. Jumba langu oh, mauzauza. Mama yeah. Uko wapi? Mauzauza.
Najua nyuma na kubakisha wewe, wewe ndo ngao yangu na wewe ndo kila kitu kwangu. Najua hutoniangusha kwa hili, utaniokolea mjukuu wangu, na unajua fika ninavyompenda mjukuu wangu.
Usijali Bikawe, nitakusaidia wewe pamoja na mjukuu wako. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Oh, nyumbani wanatutafuta, hatuonekani, hatupatikani. Dalali uko wapi wewe? Jumba langu wewe, mauzauza. Usiku ni vibwengo, mashetani na majini kila saa. Tulali sisi yeyeye, maruani na wachawi kila saa yeah. Mama, yeah. Jumba langu oh, mauzauza.
It was just like a dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta na kutana na mitihani. Nilipanga nami ni
Najifanya mjanja, sasa uniwezi kwa chochote, na sitaki uingilie nilichokipanga, maana hakuna kinachowahusu.
Basi tunaomba utusaidie, mimi pamoja na ndugu zangu, ili tuweze kutoka mule ndani, maana tunazidi kuteseka tu.
Mtafuteni aliyowaleta pale, yeye ndo ana uwezo wa kuwarudisha popote mnapoenda, maana nyinyi ndio mmenishobokea, mmeshoboka makazi yangu. Sasa ole wenu muendelee kuingilia ninachokipanga.
Dalali oh, dalali, dalali wewe, dalali, dalali wewe, dalali, dalali oh, dalali. Inyumba ulonipa mauza uza, jumba langu oh, mauza uza.
Usiogope, naomba uniambie ukweli. Wewe ndo chanzo cha matatizo yote ya mule ndani, na wewe ndo suluhisho la kwenda kuwakomboa watu mule ndani. Watu wanateseka.
Dalali oh, dalali, dalali wewe, dalali,
Ni kweli mimi ndo chanzo cha matatizo yote ya mule ndani, lakini niliamua kufanya hayo yote ili kujiepusha mimi matatizo ambayo nayapata pamoja na familia yangu. Kiukweli kwamba nilikuwa sina amani kabisa, nilikuwa silali, sishindi kwa raha nyumbani kwangu, nyumba yangu, lakini naiona ya uchungu. Na ndio maana nikaamua kuwabeba wale vijana na kwenda kuwabwaga kule, ili mradi mimi haya matatizo yaniishe. Lakini yote kwa yote, kiukweli hata mimi mwenyewe moyo wangu umeingia na huruma na imani. Najiona ni mkosefu sana kwa hili kitu ambacho nilichokifanya. Hivyo mimi nipo tayari kuwasaidia kwa lolote lile.
Sasa basi, kama tumekubaliana kwenda kuwasaidia wale watu, nishike bega na ufumbe macho yako mpaka pale tutakapofika.
dalali wewe, dalali, dalali oh, dalali. Inyumba ulonipa mauza uza, jumba langu oh, mauza uza. Usiku hatulali wenzio, mauza uza.
Jumba langu, jumba langu, jumba langu. It was just like a dream.
Fumbua macho. Nadhani kumleta huyu hapa ndio itakuwa njia sahihi ya kuturuhusu sisi tuondoke, maana sisi hatuna makosa yote wala hatuna nia mbaya na wewe.
Kiukweli naomba unisamehe sana, nimeshindwa kutimizia ahadi yako ambayo ulikuwa unahitaji, na mimi nimekuwa ni mkosefu sana. Naomba uache huru wale vijana wako waweze kuondoka. Mimi niko tayari kuibeba adhabu yao.
Wale hawajanikosea, bali wewe ndo mkosefu kwangu. Na kuanzia leo hapa ndo patakuwa makazi yako ya kudumu. Mnaweza mkaondoka.
Oh. Minala isomi oh. Nyumbani wanatutafuta, hatuonekani, hatupatikani.
Jamani, kwa sasa mpo huru, mnaweza mkafanya chochote mnakachojisikia.
Kweli?
Tondokeni.
Uko huru mwanangu.
It was just like a dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta nakutana na mitani. Nilipanga nami nilikurejesho ajabu na muri ya mateso. Tarudi vipi nyumbani? Tarudi vipi mitaani?
Kila ninachofanya kinakuwa tofauti. Watoto sasa hivi wanajifanya wanajua kuimba, nikiingia studio mimi. Nikiingia pale wanakuta watoto wa sasa hivi wanajifanya wanajua kuimba aba. Wana aba ndio linatoka. Mke wangu na kila siku mpango kunipa mwana ndani. Yaani mwana ndani na yeye, yeye na mwana ndani. Mwana ndani na mimi, mimi na mwana ndani. Hajui kwamba ananipa mitego.
Mtoto mdogo tenge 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 tenge.
Ah, bwana mjumbe.
Bwana.
Sasa mjumbe, mbona unimulikia? Na maana unioni au?
Sababu bwana umenivalia full suit. Nishuke chini kwa sababu nakuona kwenye utoto.
Kuna maisha fulani hivi hata kama ni jela sio poa. Yaani ilikuwa ni zaidi ya Sobibo. Hivi ushakutana na maisha fulani mwanangu, mnakaa mnaishi na familia fulani, ni wageni, hatujuani. Mnaishi kwa bata fulani hivi. Kuna umoja. Watu wanakula. Njaa sio shida, huku mtaani si unaforce njaa kwako kaparangani. Kule unakula. Ila baba, kuna masharti dunia ya saba sijawahi kuona. Mzee, kusema hata maji ni
Umekuja black black, ndio maana nikakupiga tochi. Nikakupiga tochi ya pili. Ndio nikakuona kumbe msanii. Vipi bwana msanii?
Kwanza sikiliza mjumbe, sicho kilichonileta. Kilichonileta hapa mimi nadhani uko unioni ndani ya siku mbili tatu hizi.
Haupo.
Nilikuwa sikuwepo hapa. Lakini nimekuja kurudi, mimi cha kusikitisha na cha kushangaza, nimefika pale nyumbani kwangu, nimekuta ni empty. Yaani hakuna kitu chochote. Yaani nimekuta nyumba nyeupe. Sasa nikasema kwa sababu mjumbe wa nyumba kumi upo, kwa nini nianze kuteseka kule na kuhangaika? Nije hapa niweze kujua kama kuna tatizo lolote. Lazima wewe taarifa utakuwa nazo pale, hata mke wangu mwenyewe hayupo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa yani mjumbe hapa nipo nimechanganyika, sijui hata nianzie wapi niishie wapi yani.
Usichanganyikiwe. Calm down. Not this now. Information training contact between steps. Usichanganyikiwe.
Kijiko banzi. Siku banzi. Yaani kule ilikuwa ni mabanzi mabanzi kama nyumba za vibanda. Sasa kingine kilichokuwa kinanishangaza na nilichokipenda ni jinsi walivyoishi wale wasanii. Wajomba mmoja hivi brother hivi anaitwa Tini Black. Yule mwamba ana roho nzuri mwanangu. Tulijiingiza kwenye 18 lakini alivyotupokea namna gani vipi alivyoishi na sisi. Mwenyewe nimetamani yale mazingira ya wasanii mwanangu. One time nataka nikutane naye hata. Wewe unaonaje Pwipwi?
Mara ya kwanza umeniponza, mara ya pili uniponze tena. Hey.
Sio kweli.
Wajishikilie. Sio mimi nimekuponza. Mkwanja, mtonyo, Jax na njaa za hii dunia ndio zilizoponza sisi kuingia kwenye ule mjengo. Hapo hakuna mtu mwenye kulaumiwa mwanangu.
Mtoto wa kiume akili yako inaanza mbele, inaenda mbele zaidi. Mtoto wa kike inaanza nyuma, inaenda mbele. Wewe amekupiga four finger baba. Mkeo ndo kaondoka na kila kitu. Mkeo alikuja hapa akanishtakia mume wangu simuoni kapotea.
Sasa mtoe mke wangu basi niondoke naye kama yuko hapa basi.
Hayupo baba, hayupo baba. Sisi wajumbe tukae na wake za watu wa nini bwana? Nimekwambia calm down. Training contact between East Africa in the middle and the beginning. Tulia. Mkeo alikuja ameshtaki. Mume wangu simuoni kapotea. Mimi mjumbe nikamwambia basi tulie ndani hata siku mbili tatu, mume wako atakaporudi akasema kama unavyomjua Fatuma. Kelele kibao kazi yake kila siku ni pamwana ndani. Nilichomshauri mimi nikamwambia basi nenda. Mambo atakapokuwa magumu rudi hapa, twende ngazi za juu. Sijamuona kurudi, nikasikia story ubanda kwamba mwanamke kachukua kila kitu ndani. Ndani kumekuwa kama uwanja wa mpira kwa upepe.
In short, kuhusiana na sanaa, sija like, sija comment, sija share, sijasambaza linki, sija upload kipindi. Yaani sitaki eti nifike pale nianze eti najishaua shaua eti wewe nimesema sitaki sanaa. Hii sanaa itawafikisha wapi nyie?
Sasa mimi sio mjua ni huyo brother Black. Na mimi maisha sanaa nakubali. Mimi sanaa naijua, maisha mtaani nayajua. Kasoro tu hiyo kukabakaba mwanangu. Kukabakaba hiyo ni ujinga mwanangu. Unakaba sasa hivi umekatwa mguu sasa hivi hapa na mkono.
Aha. Kukaba ndo damu yetu, tulipozaliwa ipo hapa.
Kasepa.
Sasa sikiliza basi mjumbe. Kwa hiyo sasa atakuwa wapi? Hebu nisaidie basi alipo ili niweze kufika walau kwa namna moja au nyingine. Niweze kupata hivyo vitu vyangu na yeye mwenyewe namhitaji kwa sababu na yeye ni kitu changu.
Hapo labda cha kufanya hapa niwaambie wanangu sasa. Ndoa cha udele. Oya Mensa, oya Ebo, oya Chuga. Mtafuteni mke wa fulani. Wale ndio wanaingia dochi to dochi, dochi to dochi. Wanamtafuta. Wakipiga fufinga hivi kwenye aluminium, wasipomuona wanaondoka na simu. Mimi naelewa bwana mkubwa. Na ninavyohisi mimi kwa utu uzima wangu, mkeo atakuwa kashapata bwana.
Mjumbe, mjumbe hamna bana, yani mjumbe. Mke wangu mimi jamani, mke wangu hamna mjumbe.
Wewe unanivunjia heshima. Ndio maana ulivyokuja tu nikakupiga tochi ya kwanza.
Yaani sema dua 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 wanangu, unajua mmeshaingia mtaani hivi tuna force maisha yataendelea fresh air. Ila mimi maisha ya sanaa nayapenda isi, maisha ya sanaa nayahitaji.
Babu, usichokijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Wewe hapo ulipo hujui lolote, hujui yalitukuta nini, hichi na hichi. We sometimes unawasha fegi, ukivuta tu kofi.
Mdogo wangu afu hujapoa, nilikuwa sijakuona. Hicho kipochi umekula lini? Sijui tumetoka ndani ese mwanangu. Ushakwapua tena. Yaani kule ilikuwa kama mtu yuko soba. Ametumia madawa kulevya nje pale ametulia. Hujawahi kupiga kitu ndani pale pumbavu. Umetoka tu watu hawapumui ongo.
Oya, nimesema sitaki, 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 sitaki sanaa. Basi
Poa, baridi mdogo wangu.
moto mdogo wangu.
Ukaja taka kupiga tochi ya pili. Kwa taarifa yako, kama hujui sisi wajumbe vitu vijue vipo sexful. Vipo huko makao makuu. Pose majemedali wanajeshi pale. Au sio bwana? Nyanda za juu zinaona kwamba wewe umekuja hapa kufanya fujo kwa mjumbe na unataka kuleta mambo ya ubakaji. Umekuja kujaribu kumbaka mjumbe nyumbani kwake.
Mjumbe wewe unanitafutia sababu mjumbe. Mimi mke wangu yani mke wangu anaolewa vipi mjumbe na wewe upo mtaani hapa hapa, mke wangu ananichukulia kila kitu ndani, na maana mke wangu hamna bana.
Hicho tu. Kwa sababu wewe nakwambia mkeo hapa hayupo. Unang'ang'ania mkeo kaondoka na kila kitu. Wewe umeenda kuigiza, uenda naye kaenda kuigiza. Wewe unarudi na nishani, unarudi na tuzo, yeye anarudi na mkanda. Maisha si ndio hayo bwana?
Sema nini mjumbe? Wewe nilikuona.
Mwenye ndoto.
Wewe nilikuona.
Sanaa za maigizo. Wewe ushaibiwa, wanakuja hapa na miguu meusi kama gari ya Bonomo lile natangulia mbele kwamba nyuma kuna hatari inakuja. Mbwa ningempiga tochi tatu huyu. Ningemfanya kama gaidi. Wapi? Wewe bwana. Uje bwana usaidie kufua wana ndani hapa. Kama uelewi njoo. Mwe mmeenda kuigiza sanii. Mnaigiza nini wasanii nyinyi wabongo? Mimi naacha kumwangalia Lambo ni kuangalia wewe na nguo zako nyeusi hizo. Lambo wewe.
Amumu, unajua kabla ya yote mimi niseme nashukuru sana kwanza kwa upendo wako, umoja wako uliotuonyesha pale tukiwa mle ndani, lakini pia haikuwa jambo rahisi wewe kuweza kutuokoa katika sehemu kama ile. Na sijui Amumu ulifanya fanyaje mpaka kuweza kufanikiwa kwa kiasi kile kuweza kutoa mle ndani ya ile jela, sababu kiukweli mle ndani tulikuwa ni kama sobibo, yaani hatujui tutatoka vipi, umeona. Lakini kwa uwezo wako, afu sikufikiria kabisa Amumu kama utakuwa na uwezo mkubwa kiasi kile. Hebu niambie basi Amumu, hivi ulifanya fanyaje yani mpaka tukaweza kufanikiwa kutoka mle ndani?
Safari bado ni ndefu. Halafu ile siku ambayo tulitoka mule ndani, kuna mtu aliondoka na kitu cha mule ndani. Hilo bado ni tatizo kubwa sana.
Popote mlipo,
Usiku ni vibwengo, mashetani